Kujiendelesha kimaisha, kwa sababu maisha ambayo imepotezwa haiwezi kurudi.
Na huo ni ukweli, maisha yaliyopotea hayawezi kurudi, na ndio kimekuwa kilio cha wengi katika hii mikutano ambayo imekuwa ikifanyika. Mapendekezo ya bajeti ya kaunti ya Uasin Gishu yaliyowasilishwa katika bunge la kaunti hiyo na waziri wa fedha Micah Rogony yanaonyesha kiwango kichache cha fedha zilizotengwa kwa miradi ya maendeleo katika idara muhimu kama afya, elimu na kilimo. Kwa mujibu wa taarifa ya bajeti, idara ya afya ya kaunti imetengewa jumla ya shilingi bilioni 3.37 ambapo shilingi bilioni 445.27 pekee sawa na asilimia 13.2 ya jumla ya bajeti zimetengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo chini ya utawala wa gavana Jonathan Bii. Aidha, kaunti imependekeza kutengwa kwa shilingi milioni 115.9 kwa ajili ya hospitali ya rufaa ya Ziwa Level 5 ili kukamilisha ujenzi wa muundombinu unaoendelea. Vilevile shilingi milioni 35 zimetengewa kwa ajili ya kuwekwa vifaa katika kitengo cha wagonjwa mahututi ICU.
Now that we will finish those projects. What is next is to operationalize. That means we have now to find ways of equipping those projects. We equip the hospitals, we equip the agro-related value chains, projects, because they will all be complete. We need to equip them. Second thing we need to do is, how then do we position ourselves for marketing? So that is what this budget is looking at.
Wafanyabiashara na wamiliki wa biashara kutoka eneo la Mlima Kenya wamelitaka bunge